Mikutano hii inafanyika kila mwaka na lengo lake ni kuwakutanisha watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya kilimo wanaoalikwa kuja hapa. Kuanzia wazalishaji, wenye teknolojia, wanaofanya research, lakini pia wanaonunua mazao ya kilimo katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuweko kwetu hapa, mkutano huu lengo lake, uanzishwaji wake ni kuhamasisha nchi kuwa na utoshelevu wa chakula katika nchi zao na baadaye kuchangia kuwa na usalama wa chakula ndani ya dunia hii. Kwa hiyo sisi Tanzania tumealikwa, na kutokana na yanayotokea nyumbani katika sekta ya kilimo, tumealikwa kuzungumza. Kuzungumza ulimwengu tujue, wajue tunachokifanya, wajue changamoto zetu na wajue tunawakaribisha vipi. Kama mnavyojua kwamba dunia ya leo hakuna kitakachofanyika kikatimia bila kushirikisha sekta binafsi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kukutana na mashirika mbalimbali, mashirika yenye teknolojia, mashirika yanayozalisha zana za kilimo, mashirika yanayofanya research, mashirika yanayonunua, lakini mashirika yanayohamasisha uzalishaji. Na unapoeleza kinachotokea nyumbani, mlichofanikiwa, nini changamoto zenu, ni mashirika haya mnakuwa na mikutano ya pembeni na unaweza ukavuna mashirika ambayo yanatamani kuja nyumbani na kuwekeza katika maeneo kadhaa. Hiyo ndio kwa nini tuko hapa. Kilimo biashara ni lengo zuri ambalo tumejiwekea Tanzania, na tumejiwekea kilimo biashara kama lengo kwa sababu kama unavyojua Tanzania tuna land kubwa, ardhi kubwa ambayo haijatumika kikamilifu kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo. Haijatumika kitaalamu sana katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Lakini pia Tanzania tumejaliwa maji katika maziwa na maeneo mengine ambayo pia hatujayakusanya tukayatumia vizuri kwenye kilimo. Bado hatujafanya kwa muda mrefu kwa sababu ya maumbile mazuri tuliyojaliwa na Mungu. Maeneo mengi ya Tanzania yanapata mvua kwa wakati, ukiacha haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuja kuleta changamoto, wakati mwingine misimu haitabiriki. Lakini kwa kiasi kikubwa maeneo mengi ya Tanzania yalikuwa yanazalisha kwa kutegemea mvua, lakini pia kwa kutegemea uzuri wa udongo wake. Dodoma kwa mfano, Dodoma hawajaanza kutumia mbolea. Kama wameanza kutumia mbolea ni miaka ya hivi karibuni, labda miaka miwili hii mitatu. Lakini kwa muda mrefu Dodoma haitumii mbolea. Kwa kuna maeneo mengi mengi ambayo walikuwa wanalima hawatumii mbolea. Na kwa maana hiyo tulikuwa tunalima kilimo tulichokizoea, hatukuwa tunalima kilimo biashara. Lakini changamoto iliyojitokeza duniani ya uhaba wa chakula, kutokuwa na usalama wa chakula, umetufanya sasa Tanzania tuamke kwamba sisi tumejaliwa vya kutosha na tunaweza tukazalisha vya kutosha, tukala wenyewe, lakini tukalisha na majirani zetu au pengine tukalisha Afrika. Kwa hiyo ile sasa imetuamsha, na mara nyingi tulikuwa tunazungumza kwamba tulikuwa na mkutano pale Dakar, Senegal, ambao tulitoka na malengo kadhaa. Sasa malengo yale ndiyo yaliyonipa moyo kurudi nyumbani, kukaa na wenzangu, wasomi, sekta binafsi, watu mbalimbali, na kufikiri tunafanya nini kukuza kilimo Tanzania. Tumekuja na program kadhaa na nashukuru na waziri mzuri tu na timu yake ambao wanakuja na program kadhaa kila siku na kuboresha utendaji kwenye wizara, lakini pia kwenda chini kwenye serikali kule, serikali za mikoa na wilaya. Kwa hiyo moja katika program tulizokuja nazo ni hii maarufu program ya BBT ambayo imeingiza vijana wengi sana, wanawake kwa wanaume, katika sekta za kilimo, kilimo cha mazao, ufugaji, uvuvi, lakini hata sekta ya misitu. Vijana wako huko wanachakarika, wanazalisha, wamefurahi.
Ni university graduates, wameingia kwenye BBT, wamefundishwa jinsi ya kulima, wanatumia knowledge yao, sasa hivi wanakwenda vizuri, wanalima. Tatizo jingine ambalo nadhani kwa muda mrefu kwa linaturudisha nyuma Tanzania ni tatizo la upangaji wa ardhi yetu. Kujua ardhi ya kilimo ni ipi, ardhi ya malisho ni ipi, ardhi ya kuhifadhi na ardhi nyingine. Kwa hiyo na hilo nalo tunalifanyia kazi, kuona wakulima tunaweka wapi, wafugaji waende wapi, tunahifadhi wapi na wapi, na nchi iweze kuzalisha kwa ile ardhi ambayo itatolewa kwa shughuli za kilimo au shughuli za ufugaji au shughuli za uvuvi na shughuli nyingine za kupanda misitu na uhifadhi wa misitu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme malengo tuliyojiwekea Afrika ndio yametuhamasisha Tanzania kusema tunaweza kutoka tulipo. Tunaweza kutoka tulipo na tukaenda kwenye hatua nyingine. Na tumechukua hatua kadhaa. Hatua nyingine tuliyochukua ni kuhakikisha mazao ya mkulima yanapata bei stahiki kwa kutumia teknolojia za kisasa, kujiunga kwenye masoko ya dunia, lakini pia kuwa na minada ya wazi. Tumeweza na mkulima ameona mazao yamepanda bei, ile pia ni incentive, ni kivutio kwa mkulima kusema kama serikali imenipeleka huku, basi mwakani nalima pakubwa zaidi. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunayafanya na yanakuwa vivutio kwa wakulima, lakini private sector, lakini wasomi kujiingiza kwenye kilimo. Leo nataka nikwambie, kwa sababu ya maendeleo ya kilimo tunakwenda nayo, leo Tanzania tuna maabara za kimataifa mbili. Moja tunajenga pale Dodoma, lakini nyingine iko kwenye chuo cha kilimo pale Sokoine. Ni maabara kubwa za kimataifa ambapo kitu kikitoka pale hakuna mtu anakihoji duniani kote. Kwa Tanzania tumekwenda na tunakwenda vizuri kwenye kufanya kilimo kiongoze uchumi wa nchi yetu. Maandalizi ndio haya ninayokuambia, kuhakikisha kwamba wanalima kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuwahamasisha wanaoweza kulima katika mashamba makubwa, na hasa Watanzania waweze kulima kwenye mashamba makubwa, waweze kulima kwa kutumia mbinu za kisasa, waweze kulima kwa kutumia mashine. Tutoke kwenye jembe la mkono, tutoke kwenye vipawatila hivi, lakini tutumie mashine za aina nyingine ambazo zinaleta tija kwenye kilimo. Nataka nikwambie jambo moja. Nilifanya ziara kwenye viwanda vya sukari na nimekwenda nikaangalia mashamba, nimekwenda nikaangalia jinsi wenye viwanda vile wanavyotumia teknolojia ya kisasa kulima sukari, kulima miwa ambayo baadaye inaleta sukari. Lakini wenye mashamba wale pia wamekusanya maji, wametengeneza mabwawa makubwa, wamekusanya maji, wanatumia maji yale kwa irrigation na miwa inakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao ndani ya Tanzania wanaweza kufanya kilimo kikubwa cha kisasa, wakatumia teknolojia za kisasa na tukaenda vizuri. Lakini kubwa ni kuwapa moyo, kuwawekea, kuwa na regime ya kodi ambayo haiwaumizi wala haipandishi gharama za kilimo. Lakini jengine pia soko, kuhakikisha tunapata soko linalofaa na kuondosha wale wote wa katikati ambao wanachukua mazao kwa mkulima kwa bei ndogo, anakwenda kuuza mwenyewe kwa bei kubwa. Hasa tija inakwenda kwa mtu wa katikati na haiendi kwa mkulima mwenyewe, kiasi ambacho mkulima msimu wa pili anashindwa kurudisha fedha ndani ya ile kazi yake ya kilimo. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunafanya, kuna hatua nyingi tunachukua kama serikali kufanya kilimo kiongoze uchumi wa nchi yetu, au kisaidiane na sekta nyingine kwenye kuongoza uchumi wa nchi yetu. Yeah.
Nashukuru kwamba Tanzania tunashiriki kwenye World Food Prize, lakini hii ni mkutano wa kimataifa unaohusika na masuala ya food systems na technology na private sector na financing. Katika huu mkutano Tanzania, Mheshimiwa Rais ameongoza delegation yetu ya Watanzania Tumekutana na taasisi mbalimbali, mojawapo ikiwa USAID, African Development Bank na taasisi zingine kama Rockefeller Foundation na zingine zote hizi, Mastercard na vitu vingine. Lakini vile vile amekutana na MCC kujadili masuala mbalimbali. Sisi kwetu kama nchi ni moja ni kujaribu kuonyesha transformation inayofanyika nyumbani na kuelewa kwamba Tanzania is a right destination kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini katika mkutano huu vile vile tumeweza kufanikiwa kwamba African Development Bank wametoa fedha kwa ajili ya program ya BBT, na ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba program yetu ya BBT kwa muda mrefu tumekuwa tukifinance wenyewe kwa fedha zetu za ndani. Tulipata pledge kutoka World Bank ambayo na yenyewe tumesha sign, ndo fedha zitaanza kuonekana, lakini tumepata pledge kutoka African Development Bank na sasa ndo wameapprove dola milioni 130 kwa ajili ya kusupport program yetu ya BBT. Lakini jambo jingine ni kwamba katika mkutano huu Mheshimiwa Rais amejadiliana na African Development Bank kwa ajili ya miradi mingine mikubwa kama mitano. Moja ni mradi wa mechanization, lakini mwingine ni mradi wa irrigation kwa ajili ya kutoa maji Ziwa Victoria. Discussions zimeanza kama nchi na taasisi hizi za fedha, lakini vile vile ni mkutano ambao unasaidia kuweza kuonyesha opportunities zilizoko Tanzania. Sekta yetu ya kilimo inakuwa, lakini bado tunahitaji mtaji. Mtaji katika taasisi za fedha bado ni ghali. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo muhimu sana. Tunapokuja kwenye mikutano ya kimataifa ya namna hii inatusaidia kama nchi kwa ajili ya kumobilize resources. Lakini vile vile ni platform ambayo inatukutanisha na wanasayansi wakubwa duniani ambao wamefanikiwa katika tafiti mbalimbali, na sisi wataalamu wetu wanaweza kukutana nao. Kwa hiyo World Food Prize na World Food Foundation ambao ndio wana host event hii wanakutanisha watu wote wadau walioko katika sekta ya kilimo duniani, wanakutana hapa. Na mara nyingi mkutano wa namna hii huwakutanisha marais, huwakutanisha policy makers, huwakutanisha decision makers wa sekta ya kilimo duniani. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kama nchi. Tanzania tunazalisha locally lakini tuna trade globally. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na platform za namna hii kuonyesha kile ambacho tunakipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mtanzania wa kwanza katika wanaita New Emerging Crops kutoka University of Dar es Salaam ameweza kuwin award hapa, na hii ni kutambua mchango wa dada yetu huyu kwa ajili ya mafanikio aliyoyafanya katika study mbalimbali za mazao ya pigeon peas na mazao ya mikunde kunde.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia 70% ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa 30% ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.